Ni zaidi ya wanafunzi 150 wanaosoma katika mazingira magumu katika kituo cha Tucheze Tujifunze katika shehia ya Kinuni mjini Unguja. Akizungumza na KTV, mwalimu mkuu msaidizi wa skuli hiyo ya Tutu, Mwalimu Asha Ishaq Ali amesema wanaiomba serikali pamoja na jamii kwa ujumla wakisaidie kituo hicho, kwani mazingira wanaosomeshia kituo hicho ni magumu mno.
Huu ni mwaka wa pili tokea tuanzishe kituo hichi, lakini kidogo maendeleo yamedumaa kutokana na hali za wananchi wa huku. Hali zao ni duni. Tunajaribu kuwachangisha michango lakini hali ni tete. Wito wangu kwa serikali, wavisaidie vituo kama hivi, kwa sababu ni vituo vinavyoishi katika mazingira magumu sana kuhusu usomeshaji, mazingira tunaofundisha watoto, tunaofundisha na sisi walimu.
Naye mwalimu msaidizi anayejitolea katika kituo hicho Mwanakombo Vaifumo amesema bado kuna changamoto mbalimbali katika kituo hicho katika masuala mazima ya ufundishaji, utoro pamoja na ada kwa wanafunzi hao.
Ujaji wanakuja alhamdulillah, isipokuwa siku ya Ijumaa tu. Siku ya Ijumaa utakuta katika watoto 180 utakuta watoto pengine 30 au 40 tu. Sasa ile pia changamoto, kwa sababu Ijumaa hata Ijumaa tunakuwa tunatoa kazi za nyumbani. Sasa wakija kama vile wanaturudisha nyuma, inabidi siku ya Jumatatu wakija lolo kwa hawajaja wote, wanaanza wale kwanza, sio wazee wote wanaotoa. Kama ingekuwa zinatolewa hasa basi ingekuwa hijambo, lakini utakuta wazee wanafunzi 50 pengine ndo waliotoa, waliobakia wote wana madeni.
Kwa upande wa wanajamii wa shehia hiyo ya Kinuni wamesema kituo hicho bado hadi sasa hakijapata eneo mbadala la kufundishia na kujistiri kutokana na hali ya mvua na jua, hivyo kuwaomba serikali na wale wote wenye uwezo kuangalia kwa jicho la pili.
Na changamoto nyingi sana hapa wa hii skuli. Kwanza eneo dogo, ingawa kwamba shehe akajitahidi kadri ya uwezo wake kuwapa nafasi, lakini bado nafasi ni chache, na ukizingatia kwamba walimu hawana yule mtu wa kuwapushi kwenda mbele, kwa hiyo lazima wanahitaji msaada mkubwa, na ukitizama eneo hili hapa ni dogo sana kwa wanafunzi, wanafunzi wengi sana, eneo dogo.
Eneo la kujenga itakuwa ni vizuri, hamna tujenge tu hapa hapa, tuzidi kujenga hapa, maana ndio imebomoka bomoka hiyo. Sasa kama tutajenga hapa hapa ili watoto wasome itakuwa ni vizuri, maana watoto wengi tu hapa wapo, hawajarudishwa, wote wanasoma hapa hapa.
Kwa maoni na ushauri tutumie kupitia comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.